ID na wageni wetu na wageni wetu ambao wameingia siku ya leo. Nataka niwasalimie katika jina la Yesu. Hamjambo wote? Hamjambo tena? Na Bwana asifiwe. Kabla sijaomba, nashukuru Sunday school teacher kutufundisha watoto jinsi wanaweza kuwa, jinsi wanaweza kuongea na jinsi wanaweza kutoa mashairi na tena vitendawili na tena kufanya memory verses. Hiyo ndio msingi ya watoto wetu wa Sunday school. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninawahimiza ya kwamba Sunday school kuwa na watoto karibu, uwafundishe, hao ndio watatufanyia kazi siku zijazo. Nimeshukuru sana na nimeshukuru sana. Kazi ya vijana tuijenge iende juu, ili tupate hapa wahubiri, tupate hapa wenye watafanya kazi ya kesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuombee watoto wetu baraka na Mungu azidi kuwa pamoja nao na awalinde na awainue, awakinge kwa mabaya, awalete kwa mazuri. Bwana asifiwe. Haya, tunaenda kuomba. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bado twataka nyingi. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru na kuinua kwa wakati wa leo. Umekuwa ni mchana mwema, umekuwa pamoja nasi Baba, umetuongoza wiki nzima, tumefika siku ya leo. Tazama Baba, watoto wetu wa Sunday school, Baba naweka mikononi mwako, naweka mwalimu wao mikononi mwako. Baba, utazidi kuwapa maarifa, utazidi kuwa pamoja na hao. Baba, utawalinda, utawakinga kwa adui, utawakinga kwa mabaya, utawakinga kwa ugonjwa. Wewe ni Mungu, tenda kama Mungu. Mabaya ambaye inaweza kuonekania watoto wetu, kana macho mbaya ambaye inaweza kumulika watoto wetu, tunaikemea katika jina la Yesu. Kushindwa. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Baba, utuletee amani, leta kwa watoto wetu amani. Baba, tuletee watoto wengine wako nje. Tunahitaji watoto wetu watoke kwa mabaya, waingie kanisani, waingie neno la Bwana. Baba, utuitie watoto, utuitie watoto waingie kanisani. Tutashukuru jina lako. Asante kwa siku ya leo, asante kwa wageni wa leo, utakuwa pamoja nasi.
Let us be serious.
Nyota bana mapima lakini kanisa.
Ah, na tuizizia kabiri ziza. Niziza na engobona. Sinakobe na mganga. Nengo situweza zyapimbe. Nobura zingira ala kula. Zyangiro na zingira na ngobone zyapimbe. Na niko sure atafanya jambo. Bwana asifiwe. Sasa tusaidiane sana. Tuache kiongozi asikuwe analia kwa madhabahu. Mimi nikiongoza nilikuwa naambia watu ya kwamba umenituma niongoze. Sasa wakati mmenituma nipe na fedha ya kwenda kwa kuongoza. Bwana asifiwe. Na mimi venye natoa hivi wengine wanaweza anza kusema oh, mboa aliyependekeza. No, najua penye Mungu amenitoa. Kwa hivyo pia na nyinyi mzoee kutoa. Watu mko hapa watu 20 na mnatuuza zakari shilingi 500 500. Mama angeenda jambo. So tuachane na hiyo mchezo. Ile mkutano ilikuwa kubwa, mkutano ya kwanza. So yaliyopita sio ndwe mganga yajayo. Otherwise nimewachosha na mengi. Wacha Mungu awasaidie sana. Mama Yesu. Ambucherize tu. Oh. Nimechukua time yako mingi, pole sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amepanga siku ya leo tukutane, na ninashukuru pia kuona Sunday School wakiwa wanang'aa, wanapendeza. Kwa hivyo tunashukuru Mungu jinsi amepanga siku ya leo ikawa. Na mimi kwa majina naitwa Josephine Grema, nimetoka kule Chambare, Chambare Page kama umewahi isikia, Kichota huko ama niho kama yeye. Huko ndio natoka, naona ni kuna watu hapa najua huyu mama. Naona wajukuu wangu hapa pia wananijua, wananifahamu wenyewe, wanajua, wananifahamu. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu ya huduma ya Sunday School. Nimekuja kuona vile Sunday School wanaendelea. Kwa hivyo si tutasemezana?
Asante. Mgeni wetu hana mambo mengi kwa sababu kuna wakati wake, si ndio? Naomba Foma utupe nyimbo mbili tatu zile mzuri ili tukaribishe mgeni wetu rasmi azungumze pamoja na watoto. Watoto oye! Naomba mkae mtulie kwa sababu mwalimu wenu amekuja, mtasikia mengi kutoka kwake. Former director, tupe nyimbo tatu zile mzuri mzuri, alafu tukaribishe neno. Ndatikio ndumbele suwaidia graduate beautiful.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Lana la mdiombo sana.
Asifiwe tena.
Amen.
Tusimame tuimbe kama tumesimama. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Haleluya. Ambia tu Bwana asante, ni wakati ulio mzuri. Tunataka kukula chakula cha kiroho. Ambia tu Yesu asante. Umepitia mambo magumu, umepitia katika challenge nyingi. Ambia tu Mwenyezi Mungu asante. Ni wakati wa neno. Ambia tu Mungu asante, ili neno linapokuja hapa mbele lipate kama moyo wako umesafisha. Uende wiki mzima umepitia mambo mengi, umepitia magonjwa, umepitia hata shida. Ambia tu Mwenyezi Mungu niko Ni wakati wa neno Yesu, naomba uniwachilie huru. Shetani ni mwongo mdanganyifu, anaweza niiba katikati ya wiki. Naomba Yesu uniondolee mabaya, naomba unitakase, naomba unirehemu. Baba, nimekuwa na moyo mzito, hata wakiimba wimbo sisikii hata kuimba. Ambia Mungu niko mahali hapa, ninaomba Yesu unitoshe wakati wa neno hili. Naomba Yesu unifungue katika minyororo zote za shetani, ninaomba unifungue Yesu, naomba unifungue wakati wa neno Yesu, inipate kama moyo wangu umesafishika mbele zake Mwenyezi Mungu. Asante Mtakatifu. Wewe ni Mungu Jehova, pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa neno ambalo Yesu umetuandalia. Umetuandalia neno lililo mzuri, neno la baraka, neno ambalo linalofungua, neno ambalo watu wanalitafuta katika mbali. Yesu, tunasema tu ni asante. Umeandaa mjoli wako. Huyu ni binti angali mdogo Yesu, naomba mtumikie kama chombo. Naomba watu wakimtazama Yesu, wacha watu wakuone wewe, wasimuone Yesu. Wacha neno ambalo anaenda kulileta Yesu, wacha litoke kwako Jehova. Asante Mtakatifu. Siwaibisha Bwana. Kuja uombe mnenaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu katika kila jambo, Mfalme. Yehova, kila siku tuko na juhudi na jitihada ya kuhitaji jina lako Mfalme. Yehova, jina lako ni jina kuu kushinda majina yote Mfalme. Yehova, mjole wako amesimama ni kwa ajili ya kuleta neno Mfalme. Wacha neno hili likawe neno la manufaa katika maisha yetu Mfalme. Wasikilizaji mikononi mwako, wote watakaoketi ni kwa ajili ya kusikiza Jehova, na weka tu mikononi mwako. Shetani mjanja, mdanganyifu, anayeleta mambo ya kutoka nje, anayeleta usingizi, tumemtambua, tunamkemea kwa jina la Yesu apate kushindwa.
Katika jina la Yesu Kristo tunamkataa siku ya leo, tunamkataa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ashindwe.
Yehova, leta neema yako Mfalme.
Ndio,
Baba, tangu mwanzo hadi tamati tutalimini jina lako.
ndio Yesu.
Katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Karibu sana.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine tena nina furaha kufika kwa kanisa lenu la hapa Neopasi ama Kisangura yote Kisangura, si ndio? Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ni siku yangu ya kwanza kuingia hapa na ni Mungu amepanga siku ya leo tuweze kubarikiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwa sababu ya Sunday school vile nilivyosema, nimekuja tu kuona mnaendeleaje, kwa sababu hili ndio kanisa la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio litafanya tupate viti hapa, tupate hata tujikute tumejaa mpaka huko nyuma na hadi tupanue hili kanisa, si ndio? Kwa hivyo hao watoto hatufai kuwachukulia kwa mzaha. Tunafaa kujua hao watoto ni human beings. Usimchukue tu kama mtoto vile unamuona hivyo. Umchukue ni kwamba ni mtu ambaye in future atakuwa mtu kama wewe. Na unafaa ujue ya kwamba huyu mtoto maisha yake Mungu amekuwekea mikononi mwako. Na Mungu, huyu mtoto si wako, huyu mtoto ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chenye utafanya na maisha ya huyu mtoto Mungu atakuuliza. Wewe mwenyewe utachagua. Mungu ametupatia free will ya kuchagua kufanya mazuri ama kufanya mabaya, lakini kuna matokeo mbeleni, kuna matokeo. Chagua vile utalea huyu mtoto, lakini Mungu atakuuliza wakati huyu mtoto atakuwa mkubwa na awe mwizi ama jambazi. Mungu hajaumba mtoto yeyote akamweka kwa tumbo la mama yake awe jambazi ama awe mwizi ama awe mchawi. Ni environment ambayo analelewa ndani, na hiyo environment inaanza na wewe mama na baba, haswa mama ambaye unakaa na huyu mtoto kutoka vile ulipata mimba ya huyu mtoto hadi umzae, wewe ndio utachangia personality ambayo huyu mtoto atakuwa nayo. Kama huyu mtoto atakuwa na tabia mbaya ni wewe, kama atakuwa na tabia nzuri ni wewe. Kwa hivyo kwa wakati mwingi tunaweza laumu mtoto, lakini tunakosa kuangalia mahali hilo jambo limetokea. Bwana Yesu asifiwe.
Tunalaumu mzazi kwa sababu Mungu atakuuliza, nilikupatia huyu mtoto umlee kwa njia inayofaa, mbona ukaacha huyu mtoto akafikia hapa? Wengine wanadekeza watoto, hawezi rekebisha watoto. Hata jirani akisema mtoto wako ni anafanya tabia fulani, unatetea mtoto wako bila kujua kuna kitu unapanda kwa mtoto wako ambacho si kizuri, ambacho kitakugeukia wewe mwenyewe. Kwa hivyo hata ukisikia jirani akisema mtoto wako amekosa, kabla uconclude ya kwamba wanaonea mtoto wangu, kwanza enda polepole ujue hili jambo limetokea wapi. Kwa hivyo lea hao watoto ukijua hao watoto ni wa Mungu na Mungu anataka tuwalee wakuwe wazuri. Wakati huyu mtoto atakuwa amelelewa kwa kanisa na anafanya mambo ambayo yanafurahisha, akifurahisha watu yanafurahisha mpaka Mungu. Na wakati Mungu anapata utukufu kupitia kwa huyu mtoto, kwa sababu ya wewe mlezi, ujue pia wewe uko na zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa watoto mara nyingi tunawaacha nyumbani, tunaenda shughuli zetu ama tunaenda kanisani, tunawaambia baki ukilea mtoto, baki ukichunga ng'ombe, baki ukifanya nini. Na wewe unakuja kanisani, unakuja kupata neno, lakini huyu mtoto hapati neno. Unajua hiki ni chakula cha kiroho ambacho kila mtu anahitaji ili akaweze kukua. Yes, anapata chakula cha mwili na cha kiroho hapati. Na wewe ukitoka hapa uendi kumfunza pia nyumbani, na umeacha akae nyumbani asifunzwe. Kwa hivyo uko na sehemu kubwa ya kulaumiwa. Tuleta watoto kanisani ili watoto waje wakue. Dunia ya saa hii si dunia nzuri. Dunia ya saa hii haina huruma na mtu na haina upendeleo na mtu. Ni wewe mzazi uangalie mtoto wako, kwa sababu watoto wamekuwa exposed na vitu nyingi, na hizo mambo ni wewe tu mzazi unaweza dhibiti kwa kumleta kwa neno la Mungu. Kwa sababu kuna vitu zingine wakati utamwachilia, akishamaliza hata grade 8 anaenda huko anaenda kwa kuchangamana na wengine, wewe utajua tabia za mtoto, lakini itategemea na ule msingi ambao umemlea ndio mtoto ataenda nao. Kwa hivyo tujaribu tulee watoto kwa msingi unaofaa, na ndiposa inafaa tuhakikishe ya kwamba tunapatia Sunday school teacher ama CYD wakati mwepesi wa kufanya hii kazi, kwa sababu hata kuja kukubembeleza nyumbani kwako uleta mtoto kwa shule, na hata shinda akikuja nyumbani akikwambia osha huyu mtoto tuende na yeye. Ni jukumu lako uhakikishe ya kwamba umempatia kazi rahisi, hata na yeye atajivunia, naona mko na mwalimu mzuri sana. In fact ni mzuri, nimempenda kabisa, hata nimetamani ningempeleka huko kwetu.
Hallelujah.
Na kama hamjagundua ya kwamba mko na kitu kizuri hapa, na mtaweza mfanya tu akuwe mzuri zaidi kama mnammotivate, mnamshikilia mkono na mnamletea hao watoto.
Amen. Amen. Amen.
Mkimletea hao watoto atapata vitu nyingi, creativity za kufanyia hao watoto, na hao watoto watajisikia wako mahali pazuri.
Amen. Amina.
Kwa hivyo mpatieni nguvu kwa kuleta watoto na kwa kumuhimiza, msimrushie maneno, mbembeleze polepole ili akaweze kuwasaidia watoto wenu wakaweze kugrow. Kwa hivyo katika hiyo Sunday school inafaa tuwe na groups tatu, na hapa hivi naona kunaweza kuwa na groups kama ngapi?
Amen.
Mbili hivi, si ndio? Tunafaa kuwa na group ya 0 to 5 years, iwe ni group yake tu, alafu tunafaa kuwa na group ingine ya miaka 6 hadi 12, hiyo inakuwa kando. Alafu tunafaa kuwa na miaka 13 hadi 19, hao wanaitwa teenagers, wanafaa kuwa na group zao, lakini zote hivyo ni Sunday school. Hiyo bado ni Sunday school, lakini kwa sababu ya kuiweka kwa groups ni kwamba huyu mtoto mdogo chenye utamfunza utafunza yule. Yes, inaweza kuwa message ni same, lakini unafaa umfunze vitu zinatoshana na age yake, na huyu afunzwe yenye na juu huyu unajua unaleta mpaka unaleta na tuvitendo ndani ufanye nini, na message yao inakuwa short na inakuwa juu juu, kwa sababu huyu bado concentration yake haijakuwa ndani kabisa. Lakini yule unafaa umpatie ile advanced yenye hata akiulizwa swali shuleni anaweza jibu. Kwa hivyo tusaidie hao watoto, mtoto ajisikie kwa grupu yake, kwa sababu yule mtoto anaweza kuwa wanataka kushare experience na wengine.
Hakuna venye atasema. Saa zingine mwalimu amesimama anasema kila mtu aseme changamoto yenye anapitia. Hakuna vile huyu msichana atasema mbele ya huyu. Kwa hivyo tujaribu tusaidie mwalimu, mkishaleta watoto tutasaidiana naye kwa sababu nitachukua namba yake. Tutasaidiana tuweze kugroup hao watoto. Na ninaenda kutengeneza form. Hiyo form itakuwa na jina ya mtoto na siku alizaliwa, date of birth, ndio tujue vile tuta group hao watoto. Tukisha wa group tupeane sasa materials ambazo hao watoto wanafaa wajifunze kulingana na hizo groups. Na nitachukua register, nitakuchukua namba yako kusudi hao wazazi wenye naongea wakiwa mwambie wengine mlete watoto wote, msipatie huyu kazi rahisi, kwa sababu huyu kila like every Sunday nitakuwa namuuliza, nitatengeneza kitabu ambacho nitakuwa ananiambia leo watoto wamekuwa kiasi fulani, ninaandika hapo, naandika wale wengine, naandika wale wengine, ndio nafuatilia nijue ni kanisa gani ambalo linalala kwa class, ili tuone watoto wetu hawapotelei huko nje, bali wanakuja hapa kwa kanisa. Kwa sababu tunanyamaza hivyo, tunaacha watoto wetu wanaenda kanisa zingine kwa sababu hatujawalea, wanaenda wanapata mahali wanapata chakula cha kiroho. Kwa hivyo na sisi tunafanya vibaya, tunaacha makanisa zetu zikiwa uchi bila watoto. Kwa hivyo tutajaribu tufanye hivyo, na yule mtu ambaye atakuwa anakaa na watoto nyumbani na si wajua, unajua ako na watoto, utakuwa una forward namba yake ili tumfuatilie tujue shida yake ni nini, si ndio? Kwa hivyo hivyo ndo tutafanya, tutapangana na yeye, nitachukua, alafu utanichukulia hiyo namba nijue, nitatembea ni kila mahali nitakuwa najua watoto wako kiasi gani, ndio ukipeananga hiyo register tuone wana drop ama wanaenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo kulikuwa na CYD ilifaa tumwe hapa, anatuma kuchukua hizo pesa za kuku na ama hiyo kuku na hiyo 2000 ilifaa tumwe. Na najua kwa sababu nimekuwa kule Godikwa na hapa hawangetuma mtu labda, kwa sababu walijua nitakuja mtanipatia hizo pesa juu tunaenda na huyu saa hii mtaani kuzipeleka. Kwa hivyo leo tukimaliza hivi najua mtapeana hizo 2000 na kuku pia mpeane. Mambo ya registration imekuwa sorted, si ndio? Kwa hivyo na hiyo workshop kuwakumbusha tu, leo mlikuwa na leo nini hii wiki yote mmekuwa na DVBS. Si mlikuwa nayo?
Yes.
Mmefanya Daily Vacation Bible School. So ilikuwa iende wiki yote na watoto wanatoa sadaka, then muwatop hii wiki, hii Sunday ifike 2000 hizo zenye zinaenda. Na hizo pesa zinaenda kwa sababu kuna hiyo workshop ambayo inafaa kuwa huko. Hiyo workshop inaenda mpaka 24th. Hiyo 24th kutakuwa na yule CYD wa National CYD anafaa kuja sasa. Tutakuwa na seminar hiyo siku ya 24th. Tukishapata hii certificate ya hii wiki, si tunakuwa na workshop hii wiki. Then the last day tunakuwa na hiyo yenye sasa atakuwa amekuja kutoka Nyang'ori. Watatufunza siku moja. Hiyo siku moja pia watapewa certificate ingine. So hizo pesa that's why zinahitajika, zitatumika kwa hii workshop na zitumike tena kwa hiyo siku ambayo tutakuwa na mgeni na watoto watakuwa wamepata certificates mbili, au viongozi Sunday school na CYD watakuwa wamepata hizo certificates mbili kila mtu. Kwa hivyo muwasaidie wakuje kwa hiyo workshop na pia hiyo 24th wakue. Na hiyo siku ya workshop wakati inaisha, kutakuwa na hiyo graduation na wakipewa certificate. Mchungaji anafaa kuwa huko ili uone mtoto wako akigraduate na we pia umvalishe maua. Kwa hivyo hiyo siku mtahitajika pastors mkue huko. Kila pastor anafaa kuattend hiyo graduation. Na hiyo ni kitu iko inafanyika nationwide. Kwa hivyo tusaidie viongozi wetu waende walete material. Na hiyo siku 24th tukishafunzwa na tukishapewa certificate, tutapewa material pia ya kuja kufunza watoto wa Sunday school. Kwa hivyo muhakikishe mmekuja. So tukimaliza neno tutapata hiyo vile tutatoa hiyo 2000 ili tuende nayo. Na katika hii DVBS Natumai mlihudhuria, si ndio? Mlihudhuria?
Sunday school usiongee.
Yes. Tulihudhuria lakini sasa sometimes hatukuwa tunatoa sadaka. Niko tuna 50 bob ya sadaka.
Sawa, labda mliona mtasanya leo ndio mtatoa. Haina shida, bora zitoke. Bora zitoke. Kama kule tulitoka walikuwa wanahudhuria na wakawa wamejipanga wenyewe vile wanajua, watoto wakapewa bahasha, wameleta pesa zimetosha. So pia nyinyi lazima muwe na vile mmejipanga. Si lazima mlipeana bahasha, lakini mnajua vile mmejipanga. Kwa hivyo theme ilikuwa kutoka kwa kitabu cha John chapter 6 verse 35, na ilikuwa inasema I am the bread of life, mimi ndio mkate wa uzima. Na hiyo kitabu mtafungua, kama uko na Biblia utafungua Yohana 6:35. Yohana 6:35 inasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hiyo ndio ilikuwa theme ya kwamba Yesu aliwaambia kwamba yeye ndiye mkate wa uzima ama chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Yesu ndiye chakula cha uzima. Yeyote ambaye anakuja kwa Yesu hatapungukiwa, hataona kiu, hataona njaa, kwa sababu kwake kuna kila kitu ambacho tunahitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni yule alilisha hata watu wakati watu walikuwa wamejaa, watu 5,000, si ndio? Yesu aliweza kuwalisha samaki na mkate na wote wakakula na hata zikabaki. Kwa hivyo Yesu, ukiwa ndani ya Yesu uko na uzima na uko na kila kitu ambacho unahitaji. Kwa hivyo watoto wetu inafaa tujue ya kwamba Bwana Yesu ni mkate wa uzima, si ndio? Tukiingia kanisani, tukimtii Yesu, Yesu ako na uzima. Ukiwa na Yesu ndani yako hautakuwa na shida. Unasikia watoto? Si mliambiwa theme ilikuwa John chapter 3 verse chapter 6 verse 35. Na mnafaa mseme I am the bread of life, si ndio? Mnafaa teacher atawafunza ili mjifunze hiyo kitabu iingie kwa kichwa, mtakuwa mnaisema kama memory verse, si ndio? Kwa hivyo mtu mwenye anakuja kanisani, yeye ni kumaanisha anapenda Yesu. Ni kumaanisha anapenda nani? Na ukipenda Yesu, Yesu pia anakupenda. Yesu atakujali. Hautakuwa na shida. Na utaonyesha Yesu unampenda kwa kufanya nini? Kwa kuomba kila wakati, si ndio? Ukiomba kila wakati, alafu mama akikutuma, unafanya vile mama anataka. Si ati mama anakutuma na unafanya shingo nini, mabega hivi. Sawa? Ukifanya mabega hivyo, hiyo inamaanisha upendi Yesu na pia upendi mzazi wako. Nani wanafanyanga hivyo? Ha? Wewe unafanyanga hivyo? Ati ukituma unafanya hivi? Wengine wanafanya mdomo hivi, si ndio? Alafu wengine wanatumia, wamepewa parts of the body wanazitumianga vibaya. Si ndio? Ni wanani wanatumianga vibaya parts of the body zao? Wengine wanaangalia katuni mbaya mbaya na wanasema Yesu anawapenda, wanapenda Yesu. Wengine wamepewa mikono za kuclap hivi na kuimbia Mungu na kukula na kuandika, lakini kazi yao ni kuchuna wengine na kuwapiga mangumi na mangoto. Si mnafanyanga hivyo? Eh? Alafu unasema Yesu ati Yesu, mimi napenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe, unasimama hapo unasema. Miguu wamepewa ya kutembea wakienda kanisani, wakicheza nayo vizuri. Lakini just imagine mtu anachukua hizo miguu ni kupiga wengine mateke. Ama anatembelea hizo miguu kwenda mahali pabaya. Alafu anasema Yesu ananipenda, mimi napenda Yesu. Sio ni uongo? Ni uongo, si ndio? Yesu hataki hivyo.
Alafu hizo mikono unatumia kuibia wengine kalamu na vitabu kwa shule. Mama akiweka mrenda, unaenda unaingiza vidole ndani mpaka hiyo mrenda inanuka. Juu ukiingiza vidole hivi, ikifika jioni itakuwa imeharibika kwa sufuria, si ndio? Lakini nyinyi mnafanya hivyo, unalamba, unajificha. Alafu akiuliza, si mimi. Hiyo ndio jibu mnakuanga nayo, si mimi. Na Yesu amekuona. Si unajua Yesu anakuona? Anakuona hata kama umefanyia kwa giza, anakuona, si ndio? Ukiwa shuleni, umepewa mdomo ya kukula na kuimba na kuomba. We kazi yako ni kutusi wengine, si ndio? Na kuambia wengine mambo mabaya mabaya na kuwaita majina mabaya. Na unasema Yesu unampenda. Kwa hivyo inafaa hizo parts of the body uzitumie vizuri, sawa? Wengine wanatumia mapua zao kunusa vitu zifai. Mungu anataka utunze parts zako za body vizuri kwa sababu ni yeye ndiye alikupatia. Na hakukupatia za mchezo, alikupatia za kumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana Yesu ukiwa na yeye utapata kila kitu unahitaji. Kwanza ukiwa shuleni na we ni mtoto wa heshima, wewe umejiweka, unalinda parts of the body vizuri na umeweka usafi wa mwili wako vizuri, hata unapendwa na kila mtu, unapendwa na walimu, unapendwa na wazazi na unapendwa na marafiki, si ndio? Umewahi kuwa shule, mwalimu anasema kila watu washikane, tuko kwa sports, watu washikane wawili wawili, tunataka kucheza. Alafu wengine anasema mimi sitaki huyu, mimi nataka huyu, si ndio? Ni kwa nini wanasemanga hivi? Ni kwa sababu wewe hutaki kuoga, hutaki kubrush meno, hutaki makamasi unaacha tu hivi na uendi hata kanisani uombi, umejiachilia tu, umekuwa mtoto mkorofi. Na ukiwa mkorofi hakuna mtu anakupendanga. Watu wanapenda watu wasafi na watu wenye wako na discipline, watu wenye wanaheshimu watu wakubwa. Kama unaheshimu mtu mkubwa, wewe hakuna mtu atakupenda, watu wanakuchukia. Kuna mtu anapenda kuchukiwa? Unapenda wakuchukie? Kama unapenda upendwe, na we pia uwe mtu mwenye unapendeka, mtu mwenye unajiweka vizuri watu wakupende, si ndio? Na uwe mtu mwenye unaomba Mungu anakupatia kibali. Kwa hivyo ukimtumaini yeye, yeye ako na kila kitu. Yesu ako na kila kitu. Ukimuomba atakufanyia kila kitu chenye unataka. Hata kwa class utakuwa unasikiza mwalimu na unaelewa chenye mwalimu anafunza kwa sababu Yesu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni mtoto tu mwenye mzazi akikwambia fanya homework, wewe kazi yako ni kukimbia kimbia, mara uko kwa jirani, mara umeenda kupiga mwingine huko, mara umefanya nini, hautasikia kitu kwa sababu Yesu anakasirika na wewe, sawa? Na kuibia wengine vitabu, Yesu anakasirika na wewe. Kitabu cha Waefeso 6 kinatuambia ya kwamba watoto watii nani? Watii wazazi wao, si ndio? Wanasema kama unatii mzazi unaongezewa mpaka miaka, imagine. Huwezi hata kufa haraka kwa sababu unatii. Unajua mtoto mwenye ni mkaidi anafanyanga vitu mbaya, atajikuta hata amepigwa, ameumizwa mahali, si ndio? Si unaonanga hata watoto wenye wanasumbuanga walimu, mwalimu anakasirika mpaka amempiga vibaya, hata unapata ati mtoto amekufa ama mtoto mwalimu amempiga teka akaumia vibaya. Si kwa sababu umekasirisha mwalimu. Na ukiwa mtoto mzuri, kwa kitabu cha Peter kinatuambia hakuna mtu atakuumiza kama wewe ni mtu unapenda kufanya mazuri. Unasikia? Kama unafanyanga tu mazuri, hakuna mtu utajipata kwa makosa. Hata najua tu, hata mnajua hata huko kwa shule. Wakati tu wewe unajipatanga tu on the right, haufanyangi makosa kwa urahisi. Umewahi pata viboko ngapi kwa shule? Si wakorofi ndio wanapatanga viboko like kila siku mpaka wanajulikana, hata kama hajakosa kwanza yeye anakuanga suspect wa kwanza, si ndio? Wanasema tu lazima anaweza kuwa fulani. Kalamu ya mtu imepotea, inaweza kuwa fulani. Lakini yule mtu wanajuanga tu ni mtu mzuri. Umewahi akimsuspect ameiba? Hawezi. Hii ndio hiyo Biblia inamaanisha ya kwamba hakuna kitu mbaya itakupata kama wewe unafanyanga tu mazuri.
Na unaweza maliza hata term kama mwalimu hajakuchapa, kwa sababu wewe unapatikananga tu on the right side kila wakati. Na wakati unafanya hivyo unakuwa safe kila wakati. Na pia inakuondolea hiyo jam ya kushindanga tu unajipata kwa makosa, unaitwa kwa parade, kwa ofisi na wengine wanasoma. Kwa hivyo inamaanisha kuna uwezekano pia ukuwe na marks nzuri kila wakati, kwa sababu umeconcentrate kwa kusoma. Sasa ile wengine wanaitwa case, wewe unaendelea kusoma, si ndio? Kwa hivyo tutii wazazi wetu. Na kutii wazazi haimaanishi ni mama yako na baba yako peke yake. Wale watu wote ambao wamekuzidi na miaka wanaitwa wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiseme tu mama yako, ati mama yako akikutuma peke yake ndio unaweza enda. Jirani akikutuma unamjibu vile unataka, siwezi enda, ama unamfanyia hivi mabega. Mungu hataki hivyo. Mungu hapendi hivyo kabisa. Kanisani wakikutuma, kuja utusaidie kupanga viti. Panga, ujui Mungu atakubariki tu kwa kupitia kwa hiyo. Muwe watoto wanajitolea kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu ukiwa mtoto mwenye si mnajua story ya Samueli? Si Samueli mnajuanga story yake, yule aliitwa mara tatu, si ndio? Si mnajua? Hiyo Samuel si alikuwa tu mtoto mdogo na alikuwa anafanya kazi kanisani. Mpaka Mungu akamtumia, akamuita aende ambie Pastor Eli vile Mungu alikuwa amemtuma. Si hata we Mungu anaweza kutumia tu kama we ni mtoto mzuri. Alikuwa anakaa kanisani, anasaidia Pastor Eli kupanga viti, anamsaidia kufanya zile vitu ambazo zilikuwa zinahitajika kanisani. Na Mungu akampenda mpaka hata akilala hivi Mungu alikuwa anamuita anamuongelesha, kwa sababu Mungu alikuwa anampenda. Na Mungu hawezi kuongelesha kama wewe ni mtoto mkorofi. Ataanzaje sasa? Mungu hapendangi mahali kuna uchafu, anapendanga mahali pazuri, sawa? Mungu anapenda watu ambao wanamtii, watu ambao wanasoma Biblia kila wakati na kuomba kila wakati. Wangapi wanaombanga hapa wakiamka ama kulala? Kuanzia leo, ukitaka kula omba. Ukilala usingoje mama akuombe. Maombi ya watoto Mungu anawasikiza hata kushinda ya watu wakubwa. Mnajuanga hivyo kweli? Ukitaka tu Mungu asikie maombi yako vizuri, hata ajibu maombi ya wazazi wako, waombeange. Ukiona tu mzazi wako ako na shida, ombeanga mzazi. Mungu anasikizanga yako haraka hata kushinda ya mama. Kwa sababu labda mama yeye labda ako na mawazo nyingi, labda yeye amegombana na mtu huko nje hajatubu. Na wewe Mungu anakusikizanga tu haraka. Kwa hivyo ombea wazazi wako, na wazazi wako pia wakikwambia hawana pesa na ulikuwa unataka, pia uelewe hakuna pesa. Saa ile ziko pia anakupatia, sawa? Mnasikia? Kwa hivyo tuwe watoto ambao tunatii wazazi wetu na tunatii watu wote ambao ni wakubwa, tunatii hata walimu wetu, tunatii pasta na viongozi wa kanisa. Wakikutuma usione kwa sababu huyu si mamangu siwezi fanya, hapana. Alafu tutasoma kitabu cha Timotheo, 2 Timothy 2:22. 2 Timothy 2:22 inasema hivi: lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamchao Bwana moyo safi. Wamesema uzikimbie tamaa za ujanani. Vitu ambazo unaona kama ni nzuri, lakini mzazi yako anakuambia hii kitu si nzuri, unafaa kuachana nayo, sawa? Usifanye vitu ambavyo wazazi wako wanakukataza ama ambavyo wewe unaona ni nzuri, lakini Biblia haionyeshi hizo vitu ni nzuri, unafaa kuachana nazo. Kwa hivyo tuachane na tamaa za ujanani, tufanye zile vitu ambavyo Mungu anataka tufanye, ambavyo Mungu anatamani sisi tufanye. Na tukifanya hivyo Mungu atatubariki katika maisha yetu na Mungu atatuelekeza. Na sisi pia wazazi tuwe watu ambao tunasikiza pia watoto wetu. Unajua watoto saa zingine hata especially wakati wamefika katika teenage, tunafaa pia kuwaelewa saa zingine na tuwapeleke polepole. Usiharakishe mtoto mpaka hata unamwambia hautalala kwa hii nyumba.
Kwa sababu wakati unamtuma asilale kwa hiyo nyumba, alafu apate mashaka huko nje, ni wewe ndio utalaumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nimeona mtu mwenye amefukuza tu watoto kwa nyumba na watoto yetu imefika kesho saa 5, hawajulikani mahali wako, na yeye ako tu comfortable. Ako tu sawa. Wazazi, mchunge sana vile mnatreat watoto wenu. Tuwe watu ambao tunaelekeza watoto, na hata kama ni kuwarekebisha, tunawarekebisha na upendo. Na pia tukirekebisha tunajua ya kwamba kuna siku tulikuwa hapa. Kwa hivyo omba Mungu akupe hekima ya kurekebisha hao watoto ili hao watoto wasimame kwa njia inayofaa, kwa sababu nimewaambia ya kwamba maisha ya hao watoto iko kwenye kiganja chako. Ni wewe ndio utaamua kufinyanga uiharibu ama ile kama mayai isimame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiacha mtoto wako apotee, utaulizwa na Mungu, ulikuwa wapi wakati huyu mtoto alikuwa anapotea? Hakuna mtoto ambaye amezaliwa akiwa si mtoto wa maana. In fact, Mungu hana ubaguzi. Mungu alituumba sote, na hata anatuambia kwamba kabla akuumbe, akuweke kwa tumbo la mama yako, alikujua na akajua utakuwa mtu ambaye utakuwa mkuu. Na kwa hivyo hakuna wale alisema ile familia ya fulani nitaweka watoto wezi kwa tumbo, na akasema hii ingine nitaweka watoto wenye watasoma wakuwe madaktari kwa tumbo. Hakuna kitu kama hiyo. Hao watoto wote ni watoto. Na kila mtoto akizaliwa anazaliwanga kama akili yake iko kama ile kitabu mpya ambayo unanunua kwa duka. Hiyo kitabu, wakati umenunua kitabu kwa duka, ni wewe ndio unaweza amua kuandika mambo mazuri kwa hiyo kitabu ama uandike mambo mabaya. Na wakati unaandika mambo mabaya, ni wewe mwenyewe umeandika, si ndio? Si ulinunua kitabu ikiwa mpya. Na ukiandika mambo mabaya pia ni wewe ndio utakuwa umeandika. Uamuzi ni wako. In fact, hakuna mtu anakuuliza ni nini umeandika, mambo mabaya umeandika ama mazuri. Wewe mwenyewe andika, lakini ujue kila kitu ambacho kinafanya kina gharama yake. Hesabu gharama kabla ufanye kitu chochote. Huyu mtoto wakati kutoka tu siku ya kwanza unamzaa, kila kitu ambacho kinafanyika katika maisha ana rekodi. Ana rekodi kwa hicho kitabu chake ambacho ni akili. Na ndio sababu unaona mtoto anaiga tabia za environment yake ama mzazi wake. Kama wewe mzazi ni mtu mbaya, mtoto ataiga vitu vibaya. Kama mzazi ni mtu mzuri, mtoto ataiga vitu vizuri. Ukimwelekeza kwa njia ya neno kikanisa, mtoto akili yake itajaa na mambo ya kanisa. Na ukimwelekeza pia kwa mambo ya dunia, akili yake itajaa kwa mambo ya dunia. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ujiulize, unaelekeza mtoto wako aje? Kitabu cha mtoto kinaandikwa vitu gani? Kwa hivyo tuweze kusimama, wazazi simame na we mwenyewe ujioji, uangalie umekuwa ukifeed watoto wako na mambo magani na ulikuwa unawaelekeza kwa njia gani. Watoto pia simameni pia na nyinyi mwambie mkao kuna mahali ulikuwa unaiba penseli ya mtu ama unatumia parts of the body vibaya, mikono umetumia kugonga wengine mangumi, umetumia miguu kupigana mateke, unatumia mdomo kutusiana. Waambie Mungu siku ya leo akusamehe. Tusimame. Tusimame.
Nina
Endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe.
Mbili.
Ewe Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Baba kweli Usina tamaa
Nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa
Baba, Bwana,
Ewe Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
mimi Baba unataka
Nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, ewe Bwana unipandishe.
mimi
Ewe Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Baba mimi Baba.
Tunene jambo kuhusu watoto wetu. Baba, wewe ni Mungu mwema, tunasema ni asanti Baba kwa ajili ya watoto.
Asante Mtakatifu, wewe ni Mungu Bwana. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Bwana.
Asanti Baba kwa sababu ya watoto ambao ulitupea ili tukaweze kuwalea Baba.
Sema ya kwamba mtakatifu Jehova, hakuna hata mmoja kwako.
Tunasema ni asante, utukuzwe, upewe sifa.
Jehova, tunawaachia Yesu wako mikononi mwako Jehova, uwatunze, ukawalinde, ukawahifadhi kwa sababu wewe ni Bwana.
Asanti Baba, tunaweka watoto mikononi mwako, ukaweze kuwajenga kwa mwamba ulio imara Baba, ukaweze kuwalinda Baba, maana watoto ndio nguvu yetu Baba.
Asante kwa neema hii, asante Bwana, asante kwa ulinzi wako Baba,
Neema yako itawale katika
Tunakuhitaji Baba, utembelee watoto wetu, ukawajenge kwa msingi ulio imara, ili hao watoto Baba wakaweze kukuzwa katika
umekuwa pamoja nasi Yesu, tumeona mkono wako Baba mkuu. Kristo, tunasema tu ni asante.
wewe ni
Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu Baba.
njia ambazo zinastahili Baba. Usifu upewe sifa, maana wewe ni Mungu, wewe ni kiongozi mwema.
Jehova, najua kwamba Kristo, shetani ni mwongo mdanganyifu, anayeleta mambo yasiyofaa, anayeleta Yesu mwana wa Mungu mafarakano kati ya watoto na wazazi.
Asante Jehova, hakuna Mungu kama wewe. Asante Jehova, hakuna kiongozi kama wewe. Upewe sifa, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu naomba Baba ukaweze
Katika jina la Yesu Kristo, shetani apate kushindwa. Onekana usiku na mchana, onekana kila sehemu, kwa sababu wewe ni Bwana.
tukuzwe Baba, maana wewe ni Mungu.
Baba, nikulinganishwe na nani Jehova?
Jehova.
Hakuna hata mmoja Yesu. Endelea kututunza, endelea kutulinda, endelea kutuhifadhi kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa wageni ya siku ya leo, umewaongoza Yesu, wamefika salama. Tunalishukuru jina lako tukisema wewe ni Ebeneza. Lango ambalo nakaribisha wageni ni lango la baraka. Asante kwa baraka hizi.
Asante Yesu, asante.
Asante Mtakatifu.
Asante. Tuombe. Baba wetu, tunasema ni asanti.
Ndio.
Utukuzwe, upewe sifa, hakuna Mungu kama wewe.
Ndio.
Tunakushukuru Baba kwa mchana wa leo, umekuwa Mungu mwaminifu.
Ndio.
Umetuwezesha Baba tukaweza kufika kanisani. Si kwamba sisi ni wazuri Baba, bali umetuneemisha Baba.
Ndio. Ndio.
Asanti Baba hata kwa kuniwezesha Baba kutoka Nyang'ori ili kuja kuhudumu siku ya leo.
Ndio.
Ninakushukuru Baba, maana wewe ni Mungu mwema.
Ndio Yesu.
Tazama Baba, tumeweza kukuwa na watoto Baba pamoja na wazazi wao Baba.
Ndio.
Tunashukuru Baba kwa sababu ya hao watoto, ya kwamba hao watoto ni kibali na ni zawadi ambayo ulitupatia Baba, na ulitupatia na kusudi ya kuwalea na kuwaelekeza kwa njia zinazofaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaomba Baba ukaweze kutupa hekima na maarifa ya kulea hao watoto, ili hao watoto wasiweze kupotelea katika mikono zetu, ili watoto wasiweze kuangamia wakiwa mikononi mwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba, naomba Baba kuwasaidia wazazi wakanene baraka katika watoto wao, vinywa vyao ikaze kujaa na baraka Baba kwa watoto wao.
Ndio. Ndio Yesu.
Wanapotamka neno watamke neno la ushindi.
Asante kwa baraka hizi Jehova. Fungulia watoto Yesu.
Wanapotamka maneno Baba wasiweze kutamka maneno ambayo ni kinyume Baba.
Onekania watoto Jehova. Onekania watoto Mfalme.
Tunakuja kinyume na mipango za shetani ambazo zinaleta matamshi mabaya kwa watoto, zinafanya watoto wazazi wanalaani watoto wao.
Katika jina la Yesu Kristo. Mipango za shetani kwa ajili ya watoto katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu Jehova.
Tunakemea katika
Oh, Mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu ipate kushindwa.
Shindwa.
Baba, tunanena baraka katika watoto wetu.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Ndio.
Watoto wetu hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa.
Ndio.
Watoto wetu watakuwa washindi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Watoto wetu watakuwa viongozi wa kesho kwa jina la Yesu.
Ndio Yesu.
Tunanena baraka kwa watoto wetu.
Ndio.
Tunanena ushindi kwa watoto wetu.
Ndio Yesu.
Asanti Baba, maana watoto wetu ni wa baraka na utawaandalia mambo makubwa mbeleni Baba.
Ndio. Ndio.
Asanti kwa kuwa wewe ni Mungu wetu.
Ndio Yesu.
Baba, tunapoenda kutamatisha Baba, tunajua umetubariki na tumeinuliwa kupitia kwa neno lako.
Ndio. Ndio.
Asanti maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Ndio. Amen.
Tukiendelea kutamatisha, nitaomba tu tuimbe wimbo wa